Nanga.
Wewe sasa.
Shwari mzee. Mambo ni moto baba.
Ya mambo yanaenda kasi kweli kweli, watu wameenda, maaskofu 500 wote wameenda kanisani kusikiliza kesi.
Sasa hayo mambo ya siasa achana nayo.
Ah, wewe afu nyinyi ujue ndo mnapotosha umma. Siasa sio ya kuachana nayo. Siasa lazima uifuatilie ili kuhakikisha mustakabali wa maisha unaendaje. Siasa ni maisha ya kila siku.
Hem, tuachane na yote hayo. Mimi kuna kitu kinanivuruga sana kichwani. Da.
Kama nini?
Unajua pale ninapoishi naishi kwa mshikaji.
Eh,
Ila naona kama mshikaji ananikomoa hivi, kama ananifanyia kusudi.
kwa nini?
Yaani kama akufukuzaye akwambii toka vile.
Kwa nini? Yaani wewe umeona viashiria gani mpaka unasema hivyo?
Dalili tunaziona kwa sababu haiwezekani.
Ah,
Mtu geto analikuta safi kabisa.
ah,
Sijui vyombo, sijui nini, vyote nazingatia kuosha. Yaani kama usiboi vile ninachokifanya pale.
mm, eh,
Na anaweza akatoka akarudi, akakuta kila kitu kipo safi. Lakini baada ya kwambia hili geto chafu fagia, sijui na sio kwamba anakwambia kwa kukuelekeza, nimefanya, nimeshasafisha kila kitu kipo sawa.
God have mercy upon us.
mm.
Lakini bado akija anakwambia yani kama anakulaumu, mwanangu nakuacha geto, geto naliacha hivi chafu, sijui nini.
Una muda gani hapo toka ukae?
Kwanza ninakaa muda muda kidogo toka nimeingia mjini.
Toka umeingia mjini?
Ninakaa muda muda kidogo.
Kwa hata miaka 3 imefika.
Hapana, mitatu haijafika, miwili na miezi 8 hivi.
3 hiyo. Hiyo 3.
Miwili na miezi 8, miwili na miezi 8.
Kwa 3. Kwa wewe pale unalipia kitu gani?
Kulipia hapo.
Eh.
Kodi anazingatia yeye.
Ah, kodi analipa yeye.
Kodi analipa yeye.
Msosi,
Msosi anaemea.
yeye.
Anaemea vizuri tu, si mshikaji.
Umeme,
Anaemea, si mshikaji.
maji,
Analipa.
ah, kwa hiyo chakula analipia yeye, umeme, maji, wifi.
Analipa. Mshikaji wangu yule. Jamaa wangu yule.
Ah,
Mi damu yake, ila anavyonifanyia sasa ndo sio sawa.
eh,
Yaani wewe usikakuta vitu visafi kaniambia mimi nisafishe. Na sometime hii kali zaidi.
ah. Wewe umemuoa huyo jamaa?
Sasa maneno gani hayo nanga?
Eh, mimi nimekuuliza, unaona sasa changamoto ya bongo ndio hiyo. Mimi nakuuliza unakuja kuniambia tena mkorofi. Umemuoa?
Mimi naoaje mwanaume mwenzangu?
Ah, kwa kumbe ni mwanaume mwenzio ambaye anakulisha, analipa kodi, analipa maji, analipa umeme, analipia wifi, wewe upo. Yeye anapiga mitikasi gani?
Yupo winga huko.
Wewe kinachokufanya usiwe winga ukachomoka naye asubuhi kitu gani?
Winga. Nanga. Mimi
Nimekuuliza wewe kinachokufanya ukashindwa kuamka naye bwana mchiza anavyoenda zake Kariakoo na wewe ukaingia zako Kariakoo, anaingia Makumbusho na wewe ukaingia Makumbusho. Kitu gani kinakushinda?
Nanga unavyoona mimi nafanana na winga kweli mimi ndugu yangu.
Wewe unafanana na nini baba?
At least kidogo kuna kazi fulani nikipata heshima heshima kiasi na nini.
Au unataka kufanya kazi benki?
Sio lazima iwe benki, yani ofisi yoyote ile mimi nikipata kazi mitikasi nini na nazingatia.
Eh. Ah, kuona subiria ofisi kufate. Si ndio?
Sio kwamba sijatafuta kabisa.
Eh.
Nimetafuta tafuta, nimejaribu jaribu, lakini kinachonikwaza yeye kikubwa zaidi kwake.
Eh. Eh.
Yeye anajua mimi hapa mjini sina ndugu, sina jamaa zaidi yake yeye peke yake, na sina kwa kwenda.
Eh. Eh. Ndio.
Yule familia yangu
We kwa kwenda unapo, we kwa kwenda unapo. Babako si uko hai?
mimi nazungumzia mjini.
Baba yako si uko hai? Mama yako si uko hai?
Babangu yupo hai. Yupo hai.
Si wana vijiji vyao? Nenda sasa kijijini kwenu. Hey, nenda kijijini kwenu.
Ndio ushauri unanipa.
Wewe uwezi ukakaa na mwanaume mwenzio eti anakulisha asubuhi, mchana, usiku, analipia maji.
Sio ananilisha mwenyewe pale, nakaa nafanya kazi, nasafisha nini na
Kazi gani? Kazi gani unafanya? Kazi gani unafanya?
mimi namlindia hata vitu vyake pale anavikuta viko salama nanga.
Acha uchizi bwana. Mwaka B, wewe mtoto wa kiume. Ngoja nakwambia ukweli, wewe mtoto wa kiume. Alafu hii Dar es Salaam. Hapa sio Mbeya Tukuyu, wala sio Uyole hapa. Hii Dar es Salaam mzee. Dar es Salaam watu wana maamuzi mabaya kwelikweli. Kwa watu wanaopenda kujiachiachia, wanaopenda mseleleko, watu wana maamuzi mabaya Dar es Salaam, watu hawana huruma.
Sasa nanga, hata kama una huruma.
Mimi ndo nakuelekeza, Dar es Salaam haina huruma.
Sasa nanga,
Usihisi hapa ukisikia njaa utaingia shambani kama Tukuyu, unatoka na mikungu ya ndizi, mkungu wa ndizi unauzwa buku, unauzwa 800. Hapa sio baba, ndizi 250.
hata kama nanga kweli wewe ndo wewe rafiki yangu, tufanye wewe vaa viatu vyangu.
Eh. Urafiki huo hakuna, jua kali tauni.
Nisikilize basi uelewe mimi nanyanyasika, nisikilize nanga.
Sio unanyanyasika, wewe unajinyanyasa. Geto langu Nalipa kodi mimi, chakula mimi, umeme mimi, maji mimi.
Sawa. Sawa.
Alafu wewe ukiambiwa eti osha vyombo unaona umetumikishwa.
Anakuta nimeosha.
Eti fagia unaona kama sio anakuta umeosha, sio chizi.
Sasa mimi si familia, mimi si familia nanga.
Akwambie eti akwambie vyombo, yani vyombo visafi, vyombo vichafu mtu akwambie eti vioshe tena, ushakuona wapi? Alafu hata akisema hivyo bado ana haki.
Sawa, tuachane na vyombo, tuachane na kila kitu hicho.
Ehe.
Kweli unajua mimi ndugu yako sina kwa kwenda. We usiku nanga, usiku nakuja na demu usiku, mimi naenda wapi usiku nanga? Si at least hata angekuja naye mchana angetoka, asingeenda kupiga vyombo amechukua.
Kwa hiyo unaanza kumpangia mwenye geto nini maisha.
Na wewe unamsupport tena.
So namsupport anachokifanya yuko sawa 100%. Unajua, ngoja nikwambie, Mwakabi wewe ni mzigo.
Wewe unamsupport tena.
Yaani wewe kama mwanamke ni mwanamke ambaye huna maarifa yoyote zaidi ya kula.
Wewe unamsupport tena nanga.
Wewe namsupport 110%.
Nanga mimi sikutegemea wewe utanifanyia hivi.
Na mimi mwenyewe sikutegemea kwa jinsi ninavyokuona una akili na upuuzi unaofanya. Huwezi ukakaa na mwanaume mwenzio eti miaka 3 kasoro miezi 4.
Ile familia, wewe leo neno familia nanga.
Sio familia bwege wewe, sio familia. Ingekuwa familia ungekuwa kana baba yako na mama yako, mbona wamekushinda? Mpaka wanasema familia. Wewe ungekaa Mbeya? Mbona umeshindwa kukaa Mbeya huko mjini hapa? Alafu huko mjini unaenda kukaa na mwanaume mwenzio miaka 3 kasoro miezi 4, eti unakuja kusema ananiambia mimi nifagie, ananiambia mimi nioshe vyombo. Unataka hivyo vitu avifanye nani? Wakati wewe ndio upo.
Tufanye wewe vaa viatu vyangu basi.
Wewe mimi viatu vyako havinitoshi. Viatu vyako havitoshi. Mimi hakuna kitu sichokipenda kama hela mwanaume mwenzangu. Mimi napenda mtu anipe ndoano, samaki nikawatafute mwenyewe kuliko mtu anipe samaki. We bwege nini? Yaani unamuona kabisa mwenzio anaamka, anaoga, anaenda town, eti unakaa unamsikilizia.
Nanga mimi
Sasa wewe si mkewe.
sasa mimi nimeshtuka kitu kimoja.
Wewe si mkewe.
Watu wa huku nyie mjini wote mna roho mbaya.
Na kweli ye nakwambiaje, mjini kweli tunalo mbaya.
Na hasa yeye katoka kijijini kaniacha mimi kule kijijini.
Kwanza jua kali, hela upatikanaji wake mgumu, lazima utumike ndo upate hela. Hela haiji hivi hivi. Hilo ndo nakuhakikishia.
Mimi sikutegemea.
We Mbeya si baridi kule kubabaki. Unaleta mambo ya masiala, ni Mbeya baridi kali. Hata ukifanya kazi gani huwezi ukachoka kama town. Ah, jiulize saa hizi ndo kwanza saa 4 jua kali namna hii. Saa 4, saa 7 hiyo vipi?
Mimi sikutegemea bwana Nanga. Yaani mimi nimekuja kwako nategemea utanishauri vizuri.
Na mimi sikutegemea kama unaweza kawalofa. Siwezi kukushauri upumbavu, tafuta kazi ya kufanya ama pale.
Unasema kabisa viela viela viela. Viela vyenyewe anavyonipa vijelo vibuku vya kwenda kubetia mkeka tu hivyo.
We ya kwako iko wapi 2000? Ya kwako iko wapi 2000?
Sasa mimi si bado sina mitikasi.
Sasa ndo tafuta mitikasi ama pale, alafu ndo utajua kodi inaumaje, utajua chakula kinaumaje, utajua umeme unaumaje.
Basi asingekubali mimi nikae pale.
We vipi?
Kama ingekuwa anaingilia sana asingekubali.
Ah, sawa sawa, mimi nitaongea naye akufukuze.
Wewe tena, wewe tena, wewe tena.
Ah, wewe si umesema asingekubali, mimi nitaongea naye kwa sababu si una uhakika wa maisha. Mimi nitaongea naye akutimue.
Wewe tena.
Mimi nitaongea naye akutimue. Wewe haiwezekani mtoto wa kiume unamtegemea mwanaume mwenzio bwana wewe. Wewe muda wote upo wapi?
Twende mbele turudi nyuma kama una buku hapo nikapige mkeka.
Ah, we mimi ndo hata ningekuwa hata na milioni 20 sikupi 100.
Nanga buku ya kubetia buku.
Yaani ningekuwa na milioni 20 mfukoni, 100 sikupi. Mimi napenda unafikiri watu wazembe wazembe. Yaani mimi hapo sijategemea, na sio leo tu, siku yoyote sasa hivi mpaka unakopapata kazi ndio mimi tutaweza kuelewana vizuri. Sikupi hata 100 yangu siku yoyote kuanzia leo.
Shankela wewe.
Haya sawa, si ndio nyinyi mkiambia ukweli unaonekana umekerwa. Puuzi kweli wewe, mtoto wa kiume unategemea mwanaume mwenzio. Utaolewa.